Jamani, hizi mic nitaonekana kweli jezi yangu? Shusheni kidogo. Hawa Kongomani tumewaambia hii ni mechi ya kirafiki. Sijui imekuwaje? Mechi imeanza naona kama wanazidi kuwaka tu. Wanagonga tu. Tukaona hawa sio katuvunja. Na sisi tupo kwenye maandalizi, tunakwenda kufungua msimu Jumatano kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo ni kama uliangalia hivi competition tukaishusha hivi. Ili tusiwe kwenye very aggressive tukatengeneza majeruhi. Ukiangalia jamaa walikuwa very aggressive, wanafika, wanagonga bonge moja la timu na wanacheza kwenye ushindani wa juu. Unajua hawa ni Champions League material eh? Hawa wanacheza Champions League msimu ujao hawa. Kwa hiyo kama kuna mtu kafanya tamasha ni vyema tukaulizana timu unacheza nayo inacheza mashindano gani? Hawa ni Champions League material. Mwaka juzi nafikiri walikuwa mabingwa wa Kongo, mwaka jana wameshika nafasi ya pili nyuma ya TP Mazembe. Bonge moja la timu na mechi imekuwa nzuri. Wangetukuta kwenye ushindani hawa tungesumbuana leo. Lakini tuko kwenye friendly na wao walikuwa kwenye ushindani na kama walikuwa wametumwa hivi kutafuta matokeo. Baada ya kupata goli wanalala, wanajiangusha, wanafanyaje? Kwa hiyo ile dhana tena ya mechi ya kirafiki kaondoka, wakawa hapo kwenye kutafuta matokeo. Kwa hiyo wamepata matokeo, tuwapongeze, lakini sisi tunakwenda Zanzibar. Kilichotokea leo kitaalam tunasema gusa unase.
Gusa unase.
Ali, hongera kwa kufanya utambulisho wa wachezaji kwa mara ya kwanza. Ni ipi experience yako na kwa matarajio yalikuwaje?
Kwanza tulikaa kikao muda mrefu, nikawaambia tutafuteni kitu ambacho kiko simple lakini ni classic. Tafute kitu ambacho kama tukifuta haya mabango mtu aone pengine ni kombe la dunia hivi linazinduliwa. Mtu aone pengine Tanzania ndio inafungua michuano ya AFCON. Tuliwaza katika level hiyo. Kwa hiyo ilivyokuja wazo la kutafuta yale maua likawa mstari wa mbele. Wako watu walipendekeza maua ya ndani, lakini nikawaambia tafute maua ya nje. Hawa tumewasafirisha kutoka mbali, ni watu ambao wanafanya hizi kazi sana, mkiwaona kwenye majukwaa makubwa, tuka align nao na imekuwa nzuri, imekuwa tamu, imekuwa ambayo unaweza kuiposti kesho, kesho kutwa, kesho kutwa tena, na watu wakasema huu ulikuwa uzinduzi wa Yanga Day. Hii ilikuwa entrance ya msemaji ambayo unaweza kuirudia kuipost mara kwa mara mara kwa mara, na tukio likawa limekaa kimpira, likawa linavutia. Kwa hiyo naamini tukio leo ni tukio bora, ni tukio ambalo linaingia kwenye kumbukumbu. Uingiaji wangu umekuwa uingiaji wa mbele, uingiaji wa mbele. Hizi level kama ni mtoto tu mdogo mdogo wa kawaida hivi huwezi kuelewa. Ni mpaka huo umesafiri sana, umepata exposure ndio unaweza kuelewa classic ambayo tumedhamiria.
Ali, ilikuwa pressure aina gani?
Taratibu moja moja.
Ali, ilikuwa pressure aina gani kwako kwenye?
Sikuwa na pressure yoyote. Sikuwa na pressure yoyote kwa sababu mambo nimefanya sana. Unajua kipindi nasoma huko wapi wanangu wanajua mimi ndio kwa michongo yangu. Sema sasa haya mambo yana wakati. Umeelewa? Haya mambo yana wakati. Sio kwamba umefika tu na wewe utaratibu uelewi na wewe una force wakati wako. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo nilikuwa na wait wakati sahihi uje na ndio umekuja wakati huu nimefanya jambo langu.
Tamasha limekuwa la aina gani?
Tamasha limekuwa tamu. Vibe kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yaani wanayanga waliokuja leo wameniheshimisha sana. Kila mtu alikuwa anatuma message sasa, jamani wanayanga wapoi. Tamasha limechangamka kwa sababu wasanii walikuwa wanawapokea vizuri. DJ yule Alibi ni mtu hatari nyinyi. Yule Alibi ni mtu hatari. Kwa hiyo ma DJs wote kina Mami, si ndio? Wameua sana sana, yani wamefanya katika level ambayo hawajawahi kufanya. Kile ambacho walituambia mwaka huu tunakwenda kuboresha, wameboresha kweli. Wasanii ambao tumewachukua ni wasanii ambao mara nyingi hawaonekani kwenye haya majukwaa. Ukiangalia Tukuyu Band inafanya vizuri sasa hivi. Tukawachukua wamekuja hapa wa experience matamasha haya. Tumeenda kwenye upande wa Bongo Flava tukachukua wenzetu wa Bongo Flava ile ya Millennium ambayo sasa hivi wanafanya vizuri, na sisi tukawapa platform waje watumie jukwaa hili pia kuonyesha kipaji chao. Lakini pia nimewekeza nguvu pia kama umeona kwenye Singeli. Mwaka huu nimejaribu kuangalia wasanii tofauti tofauti pia wa Singeli tuwape nafasi. Tuna wasanii wengi wa Singeli na niwaambie wasanii wote wa Yanga ambao wana wish kuperform. Haya mambo yanakwenda kwa wakati, si ndio? Mwaka jana uliperform wewe ilikuwa riziki yako, mwaka huu ni riziki ya mtu mwingine. Leo kaperform kwa mara ya kwanza hapa Tifa The Voice. Hamjawahi kumuona, lakini kaingia leo kaua. Maana yake tumemjengea confidence, tumekuza career yake, anakwenda mbali. Mbwido kaperform leo, Kidensa kaperform leo. Ni wasanii wapya wa Singeli ambao wanafanya vizuri katika mazingira mengine, lakini leo tumewa expose kwenye jukwaa kubwa, millions of people wamewatazama na tunaupush muziki wa Singeli upande thamani.
Kama mtu ameaminiwa hapa kwenye Yanga Day na ameburudisha zaidi ya watu 20,000 hapa, maana yake huyo mtu sasa hivi ukimfuata kwenye show ya kawaida kawaida, thamani yake itakuwa imepanda. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wasanii wote waliokuja, wametuheshimisha, lakini wana Yanga, saluti kwenu wana Yanga.
Ilikuwa ni tamasha ambalo inawezekana mlikuwa mmefanya counseling tofauti tofauti na au mlizungumza na wasanii. Hem niambie kwa Dudubaya mlisisitiza nini?
Dudubaya nataka nikwambie. Dudubaya siku ya kwanza na nakutana naye nilimuona ana trend kwenye social media kabla hata haja perform kwenye miaka 30 ile ya pale Mlimani. Mimi nilifanya naye meeting before. Nikamwambia mzee, content zako zinatembea sana sasa hivi kwenye social media. Lakini wewe ni mwanamuziki, mimi nina best platform ambayo inaweza kurudisha katika wakati sahihi. Lakini nimshukuru pia rais wa Yanga, Engineer, pamoja na kwamba status yake, lakini anaelewa mawazo ya vijana. Yaani mara zote yupo kwa ajili ya kusupport mawazo ya vijana. Kwa hiyo nimwambia bwana tuna idea ya Dudubaya, akaipokea kwa mikono miwili na yeye akatoa idea zake, na tukamwambia Dudubaya uliperform pale Mlimani, si ndio? Yakatokea kutokea. Ukiharibu na leo hapa, maana yake sio unaiharibia Yanga, unaharibu wewe safari yako ya kutokuperform tena, kutokualikwa tena. Kwa hiyo tulimwambia weka akili yako vizuri, fikiria tamasha la Yanga. Kama mnagundua jana aliimba nyimbo moja tu Mwanza, akili yake aliweka hapa, na amekuja leo wananchi wamempokea vizuri na akaua, kapiga tamasha zuri Dudubaya. Kesho nitakwenda kuipost ile performance yake. Bonge moja la show kapiga Dudubaya. Na hajaingiza mambo yake, kapiga vizuri, ametulia. Kwa maana yake sasa hivi wadau promoters wataendelea kumpa kazi Dudubaya kwa alichokifanya.
Ali, maandalizi nzuri ambayo imefanyika, lakini hatujaona viongozi wenu labda wakitoa shukrani, wakizungumza na mashabiki kama viongozi wengine waliofanya. Kwa sababu gani hatujaona
Sasa kila tamasha la mpango kazi wake. Sisi wanataka tumalize mapema ili timu kesho inasafiri kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo tumepunguza vitu vingi sana. Hawa viongozi wana sehemu zao za kuzungumza, watakwenda kuzungumza, wala hakuna shida. Lakini leo tulikuwa tume aim tutoe mambo ya hotuba, tuwekeze kwenye burudani, watu wanaokuja wapate burudani, sio kwamba ilikuwa nini, hapana. Tutaka tupunguze hotuba, tufupishe tamasha na watu wapate burudani kwa asilimia 100. Viongozi wetu hao unawaona, hawa viongozi unawaona, hawa ni viongozi walionyooka, si ndio? Kwa hiyo swala wao kutokuzungumza hapa wote sio issue, yaani sio issue kabisa, kwa sababu wanajua ni eneo la burudani na burudani imekuwa kubwa. Hili sio jukwaa la kutumia kufanya siasa, kufanya propaganda zako, kufanya nini, hapana. Wao wanajua kwamba mambo yote yanaandaliwa huko, hapa inakuja burudani na burudani inapatikana kweli.
Kulikuwa na matarajio mengi juu ya kitu namba 6, jezi namba 6. Labda ilibeba nini na kuonekana chochote zaidi ya wewe?
Leo tarehe ngapi? Tarehe 9. Dirisha usajili linafungwa tarehe ngapi? 15. Si ndio? Bado siku 6. Manta hofu kaka.
Tafsiri yake ni kwamba usajili bado haujaisha.
Usajili wa Yanga bado haujaisha.
Ali, maandalizi sasa kuelekea Zanzibar.
Tunaondoka kesho saa 6 mchana hapa Dar es Salaam, tunaelekea Zanzibar kwa njia ya boti. Kwa hiyo tunawalika bandarini pale. Mwanangu unapiga makofi vizuri kuta. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam.
Sawa.
Tutaongea Instagram wewe. Inshallah. Inshallah. Unifurahisha wewe? Kwa hiyo kesho saa 6 mtakuja pale bandarini, tutaondoka kwenda kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Mechi ya ufunguzi, mechi ambayo tunaiwekea kwenye tahadhari zetu, kwenye umakini wetu, na tutakwenda kushowcase kitu tofauti kabisa ambacho mmekiona leo.
ALI Kamwe Peter Shalulile kuelekea siku ya Ngao ya Jamii.
Tuje kwa wingi, tusafiri, burudani itapatikana Zanzibar inshallah.
ALI Kamwe Peter Shalulile alionekana kama